Jehova Yesu asifiwe. Lakini kipekee kabisa ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watu wote ambao tulikuwa nao kuanzia siku ya Jumatano, lakini pia namfurahia Bwana kwa ajili ya watu ambao walikuja siku ya Alhamisi. Jehova Yesu asifiwe. Wale watu ilidhihirisha ndani yao ya kwamba ni kweli wanampenda Mungu, na kiukweli walionyesha ya kwamba hakuna kitu ambacho kitawatenga na upendo wa Kristo. Mungu awabariki sana. Amen. Basi asubuhi ya leo ujumbe ambao tutaenda kuangalia unasema kwamba kitu chochote kinachokufanya usimuone Mungu ni mfalme Uzia. Amen. Kitu chochote kinachokufanya kwenye maisha yako usimuone Mungu, hicho kitu tunaweza kukiita ni mfalme Uzia. Jehova Yesu asifiwe sana. Tukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza, sura ile ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10, nitasoma kwa kuruka. Amen. Mstari wa kwanza anasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana. Amen. Lakini mstari wa 5 anasema, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana wa majeshi. Jehova Yesu asifiwe. Nimesema ya kwamba kitu chochote kinachokufanya usimuone Mungu ni mfalme Uzia. Kitu chochote kinachokufanya usimuone Mungu kwenye maisha yako kinafananishwa na mfalme Uzia. Jehova Kufa mfalme Uzia, Isaya alimuona Mungu. Jehova Yesu asifiwe. Lakini hapo nyuma hakumuona Mungu kutokana na zile tabia za mfalme Uzia. Jehova Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata sisi kwenye maisha yetu, wale watu ambao wametuzunguka, wale watu ambao tunaishi nao, wale watu ambao tunafanya nao kazi, inafika mahali wanatuzuia tusimuone Mungu. Kuna watu ambao wanatufanya tusione baraka za Mungu kutokana na yale ambayo wanayafanya, kutokana na vitendo ambavyo wanavifanya, kutokana na yale mambo ambayo wanayaongea. Kwa hiyo yanatuwekea mipaka. Jehova Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata sisi kwenye maisha yetu haiwezekani kumuona Mungu, lazima yale mambo yetu ya kwanza yafe kwenye maisha yetu. Amen. Lazima zile tabia zetu mbaya zisizompendeza Mungu zife katika maisha yetu, ndipo ambapo tutamuona Mungu. Jehova Yesu asifiwe. Lakini ikiwa wewe umeokoka bado unamsema vibaya mwenzako, ni ngumu kumuona Mungu. Jehova Yesu asifiwe. Ikiwa wewe umeokoka na bado wewe ni mlevi, Jehova Yesu asifiwe, ni ngumu kumuona Mungu. Jehova Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kumuomba sana Mungu atusaidie ili tabia zile tulizokuwa nazo kabla hatujaokoka, tukiokoka tuziache, ili tuweze kumuona Mungu katika maisha yetu. Jehova Yesu asifiwe. Na ninaona kwamba huyu Isaya ambaye ndani yake alikuwa amejaa unyenyekevu, ambaye alikuwa anamtafuta Mungu, baadaye akagundua. Ndio maana ukisoma kwenye ule mstari wa 5 anasema, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Jehova Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama sisi tumeokoka, lazima tujitathmini, lazima tujiangalie, ni tabia gani ambazo zinatutesa, ni tabia gani ambazo zinasababisha tusimuone Mungu. Jehova Yesu asifiwe. Tunaona mwenzetu mtumishi wa Mungu Nabii Isaya aligundua ya kwamba yeye alikuwa anakaa na watu wenye midomo michafu, na yeye pia alikuwa na mdomo mchafu. Jehova Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana tuangalie tabia tulizonazo na tumuombe Mungu atusaidie tuziache ili tuweze kumwona Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba tuangalie kwenye kitabu kile cha Yakobo, Yakobo sura ile ya 3. Yakobo sura ile ya 3. Yakobo sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 12. Jehova Yesu asifiwe. Anasema, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile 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 kutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo, kwa kuwa ni hivi. Je, chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu huzaa tini? Kadhalika chemchemi haiwezi kutoa maji ya chumvi.
Matamu? Jehova Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neno la Mungu linasema ya kwamba ulimi hakuna awezaye kuufuga. Jehova Yesu asifiwe. Na wakati mwingine ulimi unafananishwa na njiti moja ya kiberiti. Jehova Yesu asifiwe sana. Njiti moja ya kiberiti inao uwezo wa kuunguza pori kubwa. Jehova Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu linasema ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Jehova Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie kama kanisa, tujitafakari, ni maneno gani tunayoongea, ni mahali gani tunaongea. Jehova Yesu asifiwe. Lakini pia wakati unaongea hilo neno lazima ulitafakari, lina faida gani na lina madhara gani. Jehova Yesu asifiwe. Linaweza likawa ni neno la kweli, unalochoongea ni cha kweli, lakini kabla ya kuongea lazima utafakari, kitaleta madhara gani kwa mwenzako. Jehova Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima utafakari hicho unachokiongea kina faida kwa mwenzako au kina hasara, kinambariki au kinamlani. Jehova Yesu asifiwe sana. Inawezekana wakati mwingine umetoka umeenda kumwangalia mpendwa mwenzako hospitali. Jehova Yesu asifiwe. Na inawezekana umemkuta na hali mbaya kabisa, haonyeshi matumaini ya kwamba atapona. Jehova Yesu asifiwe. Lakini wewe mtu ambaye umejaa hekima, umejazwa Roho Mtakatifu ndani yako, hauwezi kusema ya kwamba huu ugonjwa ninaona hutapona, wewe ni wakufa kabisa. Jehova Yesu asifiwe. Wewe ni mtu ambaye umeokoka, ndani yako kumejaa hekima, ndani yako kumejaa maarifa. Tafuta neno zuri la kumtia moyo mwenzako. Jehova Yesu asifiwe. Na ikiwezekana mwekee mikono, mwombee. Haleluya. Lazima tutafakari ni vitu gani ambavyo tunaviongea. Jehova Yesu asifiwe. Wewe ni mtu ambaye umeokoka. Neno la Mungu linasema ya kwamba, yani tunaweza tukatolea mfano ya kwamba kisima kimoja hakiwezi kikatoa maji machungu na maji matamu. Jehova Yesu asifiwe. Basi ikiwa ndani yako wewe umeokoka, ndani yako tuone yale maneno matamu, tuone maneno yenye faraja, tuone yale maneno ya kumtia moyo mtu mwingine, hata kama unaona kwamba kwa macho ya nyama matumaini hayapo. Jehova Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Kuna vitu vikifa katika maisha yetu tutamuona Bwana. Kuna tabia zikifa katika maisha yetu tutamuona Bwana, lakini hatumuoni Bwana kutokana na yale maneno mabaya ambayo tunaongea kwa ajili ya wengine. Jehova Yesu asifiwe. Nakumbuka Jumamosi ile iliyopita, kijana mmoja alikuja nyumbani kwangu, anaabudu kanisa la jirani pale nyumbani kwetu. Akaniambia, mtumishi, unamwonaje mtumishi fulani? Nikamwambia, mwanangu, mimi naomba tuongee habari zingine. Jehova Yesu asifiwe. Yawezekana huyo nabii ni mzuri au sio mzuri. Jehova Yesu asifiwe. Lakini tunaona watu wanaoenda pale wanaponywa. Amen. Tunaona watu wanaoenda pale wanaokolewa. Amen. Kwa hiyo mimi na wewe, sio kazi yangu kuongea habari za watumishi, tuongee mambo yanayotuhusu mimi na wewe. Akasema samahani mama, tukaendelea kuongea mambo mengine, lakini ikasema kwamba akaniuliza, mama wewe niambie tu, ila mimi nikiangalia naona kama vile wale sio watumishi, nikiangalia naona kama sio manabii. Nikamwambia kitu ambacho kinamtoa mtu anatoka mkoani na kwenda kwa hao mitume na manabii ni imani yake. Jehova Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani yake ndiyo ambayo inamponya. Hizo kesi zingine mimi sizijui, atajuana huyo mtumishi na Mungu wake. Jehova Yesu asifiwe.
Wengine, mfukuze kabisa nyumbani kwako. Jehova Yesu asifiwe. Uache kabisa hiyo kesi, ni ya kwake na Mungu wake. Amen. Kwa watu tuliookoka, mambo hayo hayatufai kabisa. Kwa watu tuliookoka, mambo hayo hayatufai. Watu tuliookoka hatufai kuongea habari za watu wengine. Watu tuliookoka hatufai kuongea habari za watumishi wa Mungu. Watu tuliookoka haifai kuwasengenya watu wengine, tunajitafutia laana. Amen. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Methali sura ile ya 18, Methali sura ya 18 na ule mstari wa 21. Methali sura ya 18 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Jehova Yesu asifiwe. Amen. Na wao waupendao watakula matunda yake. Jehova Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Flora Joseph Kaguo, mbeba huduma wa huduma hii, nakumbuka wakati anafundisha ule ujumbe wa matarajio, alituambia ya kwamba kile kitu ambacho unakitarajia uwe unakisema sema. Jehova Yesu asifiwe. Uwe unakisema sema kile kitu ambacho unakitarajia. Jehova Yesu asifiwe sana. Wacha nitoe mfano huu. Wakati tunaanza huduma mahali hapa, tulikuwa na kijana mmoja alikuwa anajitoa, anafanya kazi ya Mungu kwa bidii mahali hapa. Yaani yeye alikuwa haangalii amekula hajala, kitu ambacho alikuwa anafanya ni kutoka na kwenda huko mitaani kwenda kushuhudia. Jehova Yesu asifiwe sana. Lakini alipokuwa akienda huko kushuhudia, ikafika wakati akawa amempenda binti mmoja, akataka kumuoa. Jehova Yesu asifiwe. Yule binti akamwambia ya kwamba mimi siwezi kuolewa na mvulana kama wewe, tena mvulana ambaye muda wote upo kanisani, hauwezi kutimiza ndoto zangu. Jehova Yesu asifiwe. Nakumbuka tulikuwa tunaabudu eneo hili hapa, na hiyo siku kulikuwa na mkesha, tumekoka moto mkubwa sana pale nje. Jehova Yesu asifiwe. Akawa anatuambia ya kwamba yule binti amenikataa, lakini kitu ambacho alikuwa na imani sana, akasema kitu ambacho najua Mungu kuna kitu kizuri ameniandalia. Jehova Yesu asifiwe. Na akasema kwa sasa hivi sioi tena Mwafrika. Jehova Yesu asifiwe. Nitaoa mzungu. Jehova Yesu asifiwe. Basi kutokana na ile bidii yake, na yeye alikuwa amesoma, lakini alikuwa amejishusha mbele za Bwana, akawa mahali hapa, wakaja kumwita, wakawa wanahitaji mtu ambaye kuna chuo kimoja wanahitaji mkalimani. Jehova Yesu asifiwe. Yule kijana akaenda pale, na kwa bahati nzuri kulikuwa na wamishonari wamekuja pale kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Haleluya. Binti yule akampenda yule kijana. Haleluya. Wakaoana. Jehova Yesu asifiwe. Ninaongea nini? Kuongea, kutamka kile kitu ambacho unakitarajia. Jehova Yesu asifiwe. Sasa siku moja kukawa na kijana mwingine amekuja nyumbani kwangu. Alipokuja nyumbani kwangu, nikawa namwambia, wewe mtumikie Mungu, haijalishi Kuna wamishonari wanakujaga, na mimi nataka uwe ujasiri wa kuongea kitu kwa wale wamishonari. Jehova Yesu asifiwe. Basi yeye akawa anatamani, alipokuwa anatamani na yeye kupata mwanamke ambaye ni mzungu, Mungu mwaminifu amepata, na saizi yuko vizuri na anatafuta pasipoti ili aende kwa mwenzake Canada. Jehova Yesu asifiwe. Kwa hiyo uangalie unaongea ongea nini. Jehova Yesu asifiwe. Unaongea ongea nini katikati ya watu? Unaongea maneno ya baraka au unaongea maneno ya laana? Jehova Yesu asifiwe. Kwa hiyo baraka zetu na laana zetu ziko katika ulimi wetu. Inategemea tunatamka nini, tunaongea nini. Jehova Yesu asifiwe sana. Kutumia kinywa chako vizuri si rahisi. Kutumia kinywa chako vizuri sio rahisi, ila tunamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako atakusaidia, atakupa nafasi ya kuchuja jema na baya, ni lipi uliongee, ni lipi usiliongee. Jehova Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mtu ambaye umeokoka unamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako atakusaidia namna ya kuongea, namna ya kutumia kinywa chako vizuri. Japo ulimi haufungiki, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu atakusaidia ni wakati gani uongee, ni wakati gani usiongee. Jehova Yesu asifiwe sana. Tumuombe Mungu maneno yanayotoka kwenye vinywa vyetu yatusaidie kumuona Mungu. Jehova Yesu asifiwe. Ninaomba tuangalie kwenye kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 5 mstari wa 2. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 6. Neno la Mungu linasema, usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako yawe machache, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Jehova Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema usiseme maneno kwa kinywa chako wala moyo wako. Jehova Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati mwingine tunaongea mambo mengi sana ya ujinga. Jehova Yesu asifiwe. Tunaongea maneno mengi yasiyokuwa na maana. Jehova Yesu asifiwe. Saa nyingine mtu ulikuwa na mizunguko yako mingi, usiku umelala, umechoka, unaanza kumuota dada Christina. Asubuhi naamka kwa sababu ya upumbavu wangu na kile ambacho nimekiota, badala ya kukitafakari naenda moja kwa moja naanza kumwambia Christina, Mungu amesema.
Wakati hicho kitu ni cha uongo. Amina. Hauna uhakika kwamba ni Roho Mtakatifu alikuwa anakuambia kitu kwa habari ya Christina. Inawezekana ni mawazo yako. Jehova Yesu asifiwe. Mara nyingi mimi huwa napenda kusema mtu yeyote atakayekuja kwangu aniambie Mungu amesema hivi kwa habari zako, awe na uhakika. Jehova Yesu asifiwe. Kwa sababu anaweza akasema kwamba Mungu amesema hivi, kumbe ni mawazo yake. Jehova Yesu asifiwe. Nimekaa na watu wengi sana mahali hapa, na kuna watu wengine tulikuwa nao tunaabudu nao na wameondoka, na kuna mtu mwingine, watu wengi walikuwa wanakuja wananiambia, mtumishi, Mungu amesema na mimi kwa habari ya madhabahu hii hivi na hivi, vile na vile. Mungu anasema na mimi kwa habari ya kumtumikia mtumishi wa Mungu Flora Joseph Kaguo hivi na hivi, vile na vile. Lakini baada ya muda huyo mtu humuoni. Jehova Yesu asifiwe. Sasa huwa anakaa najiuliza, je, yale yalikuwa ni mawazo yake au alikuwa ni Roho Mtakatifu alikuwa anamtuma? Jehova Yesu asifiwe. Na wakati mwingine tunasimama, tunakuja kwenye madhabahu ya Bwana, tunaweka nadhiri. Hizo nadhiri hatuziondoi. Jehova Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Tunaweka nadhiri ambazo hatuna uwezo wa kuziondoa. Wakati mwingine ukiona kwamba kuna labda ujenzi au kwa mfano kama sasa hivi tuna kongamano, ukiangalia mazingira yako na imani yako ni ndogo, huna uhakika wa kupata hicho kitu ambacho unataka kuahidi, ni bora unyamaze kimya. Jehova Yesu asifiwe. Kwa sababu unajitafutia laana, kwa sababu neno la Mungu linasema kwa kinywa twalani, kwa kinywa twabariki. Jehova Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile ambacho nakitamka uwe na uwezo wa kwamba hichi kitu nitakuwa nina imani ya kwamba Mungu atanisaidia. Ukiona hauna uwezo, ni bora unyamaze kimya. Jehova Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana kama kanisa, tutumie vinywa vyetu vizuri. Jehova Yesu asifiwe. Kwa sababu vinywa vyetu kama hatutavitumia vizuri, tunajitafutia laana. Mungu atusaidie sana. Basi nitaenda kumalizia na kile kitabu cha Wakolosai sura ile ya 4 na ule mstari wa 6. Wakolosai 6:4. Wakolosai 4:6. Kama kuna mtu amepata anaweza kanisomea. Amen. Jehova Yesu asifiwe. Nitasoma Wakolosai sura ya 4 na ule mstari wa 6 unasema, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Jehova Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu